Utaenda aje sasa in prison sasa juu unajua bado ulishikiwa kwa hizi harakati?
So hivyo ni hizo maharakati tu sasa ya mambo ya prison mahali nakuja kutokea ni hapa sasa. Nimepiga shughuli zangu na nikaenda kujibamba. So ile wakati ya kujibamba nilirudi kwa nyumba, ilikuwa late kitu ma kuelekea ma kukucha kucha hivi, na nilikuwa zimenishika kiasi. So unajua hapo kwa keja wife naye ni kama alileta kichwa kidogo, ili tu vile watu wanakosana kwa nyumba.
Yeah.
So mimi unajua na ile hasira ilikuwanga nikionja kidogo na kuanga rafu, ni kuanga rafu. So nikachemka. So vile aliendelea kunijibujibu nikaona imenipanda sana sasa ile kumpiga nini nini. So ili ni hasira ilinibeba mpaka nikaenda nikang'oa nare. Nikang'oa nare, nikataka nimswage na cheki. So wakati nilienda nimpige, ndio kitu ikanikuja tu ni aje baba tu.
Ulikuwa unaficha gun kwa keja?
Nilikuwa na kuna time iko kwa keja, kuna time haiko kwa keja. Ilikuwanga hivyo.
Na alikuwa anajua nini zako?
Alikuwa anajua movement zangu vizuri zote. Juu ni mtu alikuwa hata saa zingine anakuambia ni aje, lakini unakuwa rada. Unaona?
So ume withdraw gun umpige.
Ni mlime sasa. Yaani nimefika hiyo point sasa, nimempiga sasa, nimefika point nataka nimalizie. Unajua mambo ilikuwa mawili, huyu nataka kupiga na nipige, na nijipige tu na story kate. Juu sasa sitaki mambo mingi. Unaona? So ile kitu ilikuja kanipiga break, kitu ikanikuja kwa roho. Kwa nini uwe mwanamke? Hiyo yani kitu nikuja tu, kwa nini uwe mwanamke? Nikajiuliza maswali mingi kwa roho, nikawacha. So ile wakati ya kuacha nilienda nikasunda tu bila naisundanga tu. So kitu naye kanikuja, we tuna. So si mimi nikaanza kutuna. Yaani nikasema ngoja nitulie, kutulia juu sikulala usiku nilikuwa niko masherehe.
Uko tu sherehe.
Kausingizi kakaniokota. Nikajisahau. Kausingizi kuniokota, kumbe yeye alichomoka. Ile design nimempiga, ile kipigo nimempiga na ile movie ameona, ilibidi aende police station. So mimi katika harakati hiyo mimi nikatuna, vile nimetuna, unajua nilisikia simu ikilia na nikaassume. Kalia mapi nikaassume kumbe simu kuna msee alikuwa ameona Land Cruiser kwa distance na ameona nyuma, ameona mke wangu. So msee alikuwa anataka kuniinulia ni aje, rada iko aje, naona gari inateremka hivi na naona madamu wako ndani, kwani kuko aje? Yeye naye alikuwa ananielewa, yeye naye alikuwa anaelewa movie zangu pia kiasi. So alikuwa anataka kuniambia, ni kama movie ni mbaya nini, hebu kama ni noma, kama kwa keja wewe inu.
Inua.
Sasa unajua mimi sikushika phone. Nikalenganisha simu.
Yeah.
So dakika tu kidogo ndio naona mlango imefunguliwa. Mlango wa bedroom imefunguka man. Kufunguka, unajua sasa nilikuwa nimetuna, nilikuwa na kisu. Nilikuwa nimewekelea hapo kwa kitanda hapo juu. Kwamba in case of anything. So vile mlango ilifunguka, huyu msee hakufungua na kuingia direct. Alifungua na akachungulia. So na kuchungulia mimi nikaamuka nasema hapana, huyu ni mwanaume. Na huyu ni msee gani? Na ni mrefu. So mimi nikaamuka, na kuamka nichukue kisu. Huyu msee vile aliona nataka nainuka, akapiga step ndani. Jamaa kupiga step nikasema, huyu ni Wanyama. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Wanyama.
Alikuwa anaitwa Wanyama.
OCS Wanyama. Alishawahi kuwa hapa Nairobi akapiga mawera hapa, alisumbua sumbua vijana hapa. Wale wazee wakapiga nduru ati turudisheni huyu jamaa tusaidie, Kisumu imekuwa noma tena. Ndiye akaletwa huyu. Kuona mzee hivi nikasema haya ni ngori. Nikarudisha kisu chini. Akasema kama ni Budandi amekaa hapa hakuna ujanja. Niliamka hivi jamaa alinikanyaga kifua maana. Alinipiga buti moja kifua, unajua ule mzee mguu yake anakuwa anatosha na hivi sijui namba 10 na ngapi. Nilitii. Ule
Alikupiga buti ya kifua.
bro, ile kiatu jamaa ikanyaga hii kifua yangu ni ndogo.
Imekuzidi.
Unaona ile kiatu yenye inaunganisha tumbo na kifua, ukikanyagwa hivi, ukipigwa no stopper. Eh? Na mkono yule, eh?
Kwa alikuwa mrefu aje? Alikuwa mrefu aje?
Huyu msee alikuwa ni mrefu man. Msee alikuwa ni mrefu na cheki.
Ni mrefu wako kabisa?
Ni mrefu, unasikia mtu mrefu.
Kai.
Huyu msee anajulikana mob sana, watu wanamjua. Wanyama. Aya, OCS. Huyu jamaa anajulikana bro. Ameua vijana mpaka wa mama.
Kai.
Huyu mzee alinifunika kibare. Masikio ndio nimepasuka, damu ndio naona ikiteremka kutoka kwa masikio. Kamwambia nimetii. Lakini nimejua kwa roho, nikawa nimejua kwamba leo ni hakuna story nyingine, juu nilikuwa najua huyu mzee kazi yake inakuanga ni kuua.
Leo ni leo. Ya kuwa ati ana arrest mtu.
Yeye ilikuwa ni kuua. Yeye hakuwa na arrest mwizi, alikuwa anaua. So nikajua kwamba yangu imekata leo. Akaniambia toka nje. Wapi nare? Nikamwambia sina. Wapi bunduki? Nikamwambia sina. Kibare, leta bunduki. Nikamwambia mkubwa, mimi sina. Hiyo kitu unaniuliza mimi sina. Wakaita mama, mama, wapi mama? Chini ya maji. Iko ulisema iko wapi? Ati endeni tu muangalie mahali fulani, pigeni tu tero mahali fulani. Kweli vile walienda walipata. Unajua wanaficha mama. Mama waenda alafu wanamsunda.
Hawataki wajue mama ni amekuseti.
Lakini vile wanamuongesha, nilisikia akimuongesha vile nimekataa, nikasikia akisema uliza mama iko na wapi. Au yule mwingine akaenda. Wamekuja na makarao kaa 7.
We.
Na watu wako na nare, wanawake wawili, wanaume watano. Na watu wako na ma AK47 na ma G3. Jamaa kaniambia toka nje. Nikasema ni ngori, lala chini. Lala uangalie juu. So nikasema bro, huyu jamaa ameniambia nilale niangalie juu. Au jamani huyu. Hapa Mungu amenionekania tena. So mimi kulala, unajua ashanipiga na hiyo vile ameipata bro, amekuja amenipiga nao kwa kichwa. Aligeuza akasema hii ni nini? Alinipiga sasa hii unaona kubwa hii, iko na alama moja hapa kubwa kwa hizi zingine. Hiyo ndio yake sasa. Hapo ndo jamaa aliniokota hivyo akaniambia, hebu amka. Uko na bahati. Uko na bahati. Paka watu, paka yani maafisa wenye walikuja nao. Baada ya kufika sasa alikuwa ananiambia bwana wewe kwani uko aje? Mbona mzee hakukuua bwana?